Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru sana Allah tabaraka wa taala kwa mapenzi makubwa na dhati kubwa kwa kutuafikisha na kutufikisha mpaka siku hii Shaabani 29, wengine pia na Ramadhani moja, kitu kama hicho. Lakini pia na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunashukuru sana. Mimi ni Sheikh Mubaraka almaarufu Sheikh Ageta, ndio Imam Masjid Nur hapa kwa Msumi Kivule CCM. Tunashukuru sana kupata ufadhili huu wa iftari ili kuwapatia watu wahitaji wa aina nne mpaka tano. Mtu wa kwanza ni yatima, mtu wa pili mjane, kilema, yule anaishi katika familia duni sana, na wale wenye kustahiki kupata hii iftari kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia ni mshukuru kwa mapenzi ya dhati na kwa moyo mkunjufu ndugu yetu Bihimba Nasoro Mpaya kwa kulifanikisha jambo hili la ugawaji wa iftari. Mimi kama imamu huwa nakuwa na dhima na watu wangu katika sehemu iliyonizunguka, imana mayatima na wajane. Namshukuru sana huyo bwana kwa jambo hili kulifanikisha tena mwaka huu. Mwaka wa juzi alifanikisha habari ya bodi, akatoa vitu kadha wa kadha, bodi, simenti na nondo. Lakini mwaka huu Shaabani hii Allah kamruzuku tena, katoa futari zifuatazo: mchele kilo 200, katoa tambi, katoa sukari, katoa na maharage. Allah amruzuku sana na mpe kila la kheri. Allah amesema kwenye Qur'ani, wama tuqaddimu min khairi tajidu inda Allah, yote ambayo kwamba atakaitoa jambo la kheri basi atalikuta kwa Allahu tabaraka wa taala. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, ukifanya jambo la kheri lolote lile ambalo kwamba Allah umemridhisha na ukatoa kwa moyo thabiti, moyo safi, kwa Allah utalikuta. Lakini pia Allah anasema tena, wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra. Wewe ukatoa kile ambacho kwamba Allah amekuruzuku, Allah amekujalia 200 300, Allah anasema mtu huyo nitamfanyia wepesi kwenda katika wepesi, kwa maana mambo yake yatafunguka, yatakuwa sahala. Lakini Allah akasema tena, wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra, yule ambao kwamba mwenye kufanya ubakhili yeye na kajitosheleza kwa kile ambacho Allah kampa, lakini akaacha kutoa, Allah anasema nitafanyia wepesi kwenda katika uzito, bimaana mambo yake yatakuwa ni mazito sana. Athari yake baadaye utakuja kusema kwamba mimi nimerogwa, nimefanywa fitina, ushirikina kwa sababu ya kutoa sadaka. Wallahi wa billahi wa tallah, mimi kama Imam Sheikh Ageto Masjid Nur kwa Msumi nasema sadaka ndio kila kitu. Sadaka inazima joto la makaburini, sadaka inafungua kila milango ya riziki katika dunia hii. Namshukuru sana Allah, ambariki sana, amzidishie sana ndugu yetu Bihimba Nasoro Mpaya. Huwa akitoa hataki sana kujikweza na kujionyesha, anajaribu kufanya kile ambacho kwamba Allah kamruzuku, kile ambacho kwamba Allah kamjalia, bimaana kwamba ni somo kwa watu wengine ambao kwamba Allah aliyowaruzuku pia. Kwa watu mabakhili kutoa hawataki, basi tujifunze kwake ndugu yetu Nasoro Bihimba Mpaya, tutoe na tuangalie wajane na mayatima. Nashukuru sana Allah, ndugu yangu akubariki sana, akupe kila kheri sana.
Yangu leo tarehe 18 mwezi wa pili 2026, Bihimba Investment Company nimeleta sadaka yangu iliyonunuliwa kupitia pesa yangu, kupitia biashara zangu. Nimekuja kuwapa kina mama wajane, yatima, viwete na watu wanaoishi mazingira magumu. Mimi ni kawaida yangu kukutoa hizi hapa sadaka. Ni uongo kweli? Mwaka jana nilitoa sadaka hii nyumbani kwangu. Ni uongo kweli? Leo tena nimekuja kukutoa hii hapa ni sadaka hapa msikitini, nikiwa ni muumini wa dini ya Kiislamu kwa baba na mama. Ndugu zangu mlioko hapa wote, kila mtu atapata sadaka. Kila mtu atapata nini? Sadaka hii mtapata tena, mtapata nyingi. Mtapata nini? Nyingi. Mzigo uliochukua ni mkubwa. Mzigo uliochukua ni mkubwa. Napenda sana wananchi wangu wa eneo hili la mtaa wa Kivule, nawapenda sana wananchi wangu wanaishi katika jimbo la Kivule. Mimi ni mtu wa watu. Mimi ni mtu wa watu. Endeleeni kuniombea dua tu. Endeleeni kuniombea nini? Dua. Napenda sana dua. Napenda sana dua.
Jina naitwa Asha Rajabu, mama wa watoto wawili, aka mama tatu. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, la kwanza hilo.
La pili, tunamshukuru Bwana Bihimba kwa kutujali kwenye mtaa wetu kwa sadaka yake aliyoleta. Tunamwombea Mungu ampe umri mrefu wenye baraka tele na amzidishie kwenye hilo alilotoa. Sisi hatuna la zaidi, ila tunawaombea kila la kheri, Mungu awajalie na tuweze kufika hii, tuweze kufunga Ramadhani salama salimini.
Amina ya Rabbil
Wengine waliojaliwa tena, hilo ndo kubwa, naomba waige mfano wa Bwana Bihimba kwa sababu huyu kila mwaka anajitolea na anakuwa karibu na wananchi wake kwenye mitaa yake. Sasa na wengine naomba Mungu aliowajalia waige mfano huu ili tuwe wengi tupate kuneemeka sisi wajane, wengine tuna mayatima wengi, wengine wanakaa kwenye hali duni.
Omari Mwalimu Jongo, mkazi wa hapa Kivule. Nashukuru sana kwa huyu bwana kwa kutukumbuka kwa misaada yake aliyotupa sisi leo, na sisi tunashukuru. Mwenyezi Mungu amjalie, amweke leo nzuri, ampe mafanikio mema zaidi. Kuwepo kwake yeye ndio mafanikio kwetu sisi. Nashukuru na sisi wote tuliokuwepo hapa tuliojumuika kwa pamoja, basi Mungu atujalie mwaka mwingine ukifika iwe atukumbuke tena kama hivi. Asante sana.
Wale ambao kuna watu wana uwezo kama yeye lakini hawasaidii, unawaambia nini baba?
Na watu wenye uwezo kama wao wafanye kama mwenzao wanavyofanya. Sio mtu anakuwa na uwezo yeye hataki kufanya, anafanya familia yake tu peke yake, watu walio chini hawaoni. Huyo aliotoa sio kama watu wengine wako hali ya chini, ila Mwenyezi Mungu alimjalia afanye jukumu kama hilo hapa kama sisi tunashukuru, alhamdulillah.
Sawa, asante.